Hapa kwa mambo yafuatayo. Moja, tunaona wazi na dhahiri dhamira ya jeshi la polisi la kumuonea wakili aliyekuwa akitekeleza majukumu yake kama wakili ya kawaida kabisa. Na sisi kama viongozi wenu tukaona mawakili hatuko salama kwa hili. Ni jambo ambalo linaweza kunikuta mimi, linaweza kukukuta wewe wakati wowote. Kwa nini tunasema hivyo? Taratibu zetu za kikazi kawaida tunafanya kazi chini ya maelekezo ya wateja, na tunafanya hivyo kwa maandishi. Demand notice zinakwenda kwa maandishi. Hakuna mahali Valerian Kamara ameandika barua ya kumwelekeza yoyote akatoe mtu kwenye nyumba. Lakini mchana wa jana RPC anatoa taarifa ya kimaandishi na ikaenda kwenye vyombo vya habari. Moja, akielezea kwamba kuna taarifa anavilaumu vyombo vya habari kwa taarifa ambayo wameitoa bila kufanya uchunguzi na kadhalika ya tukio la huyo mama kushambuliwa. Lakini akasema wanamshikilia dereva bodaboda na wanamshikilia wakili Valerian, wanamshikilia dereva bodaboda na wakili Valerian kwa tuhuma hizo. Lakini akionya kwa maana kwamba anawaonya vyombo vya habari, kwa baadhi ya vyombo vya habari kwa kutoa taarifa bila uchunguzi, na kwa maana kwamba anajua kuna uzushi ndani ya hizo taarifa. Kwa hiyo tukaona hatuko salama, kwa sababu sisi kawaida tunatekeleza majukumu yetu katika utaratibu huo. Lakini la pili, ndugu zangu, jambo la pili, tunaona kabisa kuna malice kwa jeshi la polisi dhidi ya wakili Valerian. Kwa nini tunasema hivyo? Nani amewaambia jeshi la polisi Valerian kamtuma wakati mtuhumiwa ambaye ameenda kufanya hilo tukio hajakamatwa? Sasa nani amesema Valerian kamtuma? Hujamkamata mtuhumiwa, nani kasema Valerian kamtuma? Huyo mtu wanayemuita Abdul ambaye anasema ndo alienda kufanya huo uhalifu akipelekwa na dereva bodaboda, namba zake za simu wanazo, zinapatikana. Na katika mahojiano ya Valerian nimezisikia kwa masikio yangu askari akimuuliza, na kwenye maelezo zipo, unamfahamu Abdul mwenye namba za simu hizi? Zikipatikana. Huyo mtu anazurura tu mjini au mkamati, lakini wamemshikilia wakili Valerian. Lakini pamoja na hayo, kwa nini pia tunasema kwamba kuna malice, nia ovu ya kumnyanyasa wakili mwenzetu? Mwenye nyumba yupo mwenye nyumba yuko Dar es Salaam hapo. Hakuna any point in time wamesema wanamtafuta mwenye nyumba kwa siku mbili mfululizo, hakuna. Sasa kwa akili za kawaida, nani mwenye maslahi kwenye nyumba hiyo? Sababu nilitegemea kabla ya kumkamata wakili Valerian wangemkamata mwenye nyumba au awaeleze alimuinstruct nani kufanya nini, sio mkamate wakili alafu unaambia ulimtuma nani, alafu anakuambia sijamtuma mtu, wewe unasema hapana, ulimtuma Abdul. Abdul hujamkamata na Abdul hajakiri kwamba alitumwa na wakili Valerian. Kwa hiyo tukalitazama hili tukaona sisi sote hapa mawakili hatuko salama. Lakini si mara ya kwanza hizi tabia za jeshi la polisi kushikilia mawakili kwa mambo ambayo anayafanya kwa niaba ya wateja wao. Na niseme hatumtetei wakili yule ambaye tunamuona kwa namna moja au nyingine kosa linaonekana yuko connected nalo. Hatuna, kwa sababu tunaamini sisi mawakili pia tunafanya makosa. Na ndio maana kuna baadhi yetu tulikamatwa, watu wamewekwa ndani, tunafuatilia vizuri, tunaona hapa wakili ana kuna element hapa huenda analifahamu hili swala. Kwa hiyo tunaendelea kumsaidia kama mwenzetu. Lakini hatulipigani kwa njia hii, sababu tunaamini kwamba kama wakili huenda kuna makosa amefanya. Lakini kwa hili tunaamini kuna nia ovu, kuna unyanyasaji wa wazi. Na walishamkamata wakili mwingine wakamweka ndani. Unaenda huku huyu anakupiga chenga, huku huyu anatokea huku. Sisi ni wadau na mapolisi. Sisi tunafanya kazi na jeshi la polisi. Lakini nilishasema hapa, na kama mnakumbuka Law Day ya mwaka jana nilisema hapa mbele ya RPC kama polisi wako wanatuchukia, wanatuona sisi mawakili ni waovu. Na kwa nini wanatuona hivyo? Wanatuona hivyo kwa sababu sisi tukienda pale wanaona kana kwamba kuna namna moja au nyingine tunamfundisha mtu kufanya mambo ambayo sio kukaa na kosa ambalo amelifanya. Hapana, tunamuelekeza haki zake za msingi.
Kama wakili anaweza kubadilishiwa giwa angani, asubuhi shambulio, jioni armed robbery, kesho atapigwa mada. Je, mtu raia wa kawaida mwenye akili tu ataelewi chochote? Sisi kama wanatuona wajinga, wanatudharau, si sawa na hatuwezi kukubali. Lazima tuonyeshe umoja wetu, nguvu yetu na taaluma yetu ya sheria. Tukiruhusu mtu akasigina haki yetu, tukaruhusu mtu akatupia mchanga kwenye kitumbua chetu, kwenye ugali wetu tunaokula sisi na watoto wetu na waume zetu na wake zetu, si sawa. Nipo sehemu tunaojipatia mkate wetu wa kila siku. Lakini pili, tukiruhusu sisi mawakili kukanyagwa, hawa wananchi hawa watanyanyaswa kama takataka. Lazima tuonyeshe umoja wetu, lazima tukemee. Na haya ambayo yanafanyika ndio ile tume ya jaji mkuu mstaafu Chande, Mohamed Chande, ilipita kuchukua maoni juu ya mfumo huu, mfumo wa haki jinai. Moja ya jambo alilalamikia ni utaratibu hovyo kabisa wa jeshi la polisi. Na kama mnakumbuka, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan alisema polisi wana tabia ya kubambikiza kosa. Niwaambie, ili kosa kabambikizwa huyu. Nyie mawakili mnaona hapa kuna element za armed robbery? Hakuna. Hii ndio zinaitwa kubambikiza, ndio zile mama alikuwa anasema wanawabambikiza watu kesi, wakisha wanataka kujustify mtu kukaa ndani. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo niwaombe mawakili, tulijadili hili, tufikie mwafaka. Let's take action.
Timu ya watu kadhaa tuondoke sasa hivi tukaandae habeas corpus, tufaili kesho asubuhi aweze kuletwa, tupambane na baili mahakamani. Biashara ya kufuatana nao tena wabaki naye hatokufa. Tutataka mtu wetu baada ya masaa 48 awe procured mahakamani, taratibu zingine ziendelee. Huku ndiko ambako tutaweza kuwa na sauti nzuri zaidi na kufanya kazi yetu kwa uweledi zaidi.
Mpaka rais amewaambia. Sasa kama wameambiwa na vyombo vyote hivi na haya bado yanatokea, ina maana lugha tunayoongea hawaielewi. Kwa hiyo sisi kama mawakili lazima tubadilishe lugha ya kuongea na hawa watu. Pendekezo langu mimi, ili hao watu waongee, wasikilize na kuelewana, tuelewane, na ili lisitokee kwa mtu yeyote yule. Kwanza lazima watambue kwamba sisi ni sehemu muhimu sana katika utoaji wa haki hapa nchini. Hilo la kwanza. Kwa vile hawatambui hilo, wanaamua kutufanya sisi wahalifu badala ya watu ambao tunafanya kazi kwenye mfumo ili haki iweze kutendeka. Hilo la kwanza. La pili, hawa watu wanadharau, kwa sababu kazi ya polisi na kazi yetu sisi tunawasaidia kazi yao. Wanapokuja kutuweka ndani kwa makosa ya kubambikia, hizi ni dharau. Lakini kama ulivyosema, wanatutisha tusifanye kazi yetu. Sasa pendekezo langu mimi, ili waone umuhimu wetu, lugha tunayoweza kuongea ni total tools down. Kuanzia kesho Jumatatu tukubaliane, hakuna kwenda mahakamani, hakuna cha law day, sawa, mpaka swala hili liishe. Lakini tukae mezani tuongee na masuala mengine, tuwekeane utaratibu. Bila kufanya hivyo, hawa watu hawatakaa kamwe watusikilize. Kama rais amewaambia hawajasikiliza, tume zimepita, hata kama mapendekezo hayajaanza kufanyiwa kazi hawasikilizi, na kila siku wanatulaza ndani. Hizi ni dharau. Kwa mimi pendekezo langu kuanzia sasa, kwa sababu umesema kuanzia leo mawakili tuweke vyombo vyetu chini vya kazi, tusionekane mahakamani, tusionekane kwenye law day au kokote kule, alafu tuone kama mfumo utafanya kazi. Baada ya hapo tukae mezani tuongee juu ya haya maswala. Lakini hata hivyo tunaomba Valerian Tunadai, hatuombi, Valerian apewe dhamana kwa mujibu wa taratibu za kisheria, na hilo kosa la kubambikiwa liondolewe, kwa sababu ni aibu kwa polisi kufanya vitu kama hivi, na sijui wanaweka picha gani mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo pendekezo langu mimi ni total tools down, hamna kitu kingine.
Mtu aliyoko ndani, tena wakili mwenzetu, hatuombi wala haiwezi ikatolewa casually tu kwamba haruhusiwi kumuona si mpaka umuone Adamu. Kwa sheria ipi? Kwa sheria ipi? Mimi napendekeza pia tukitoka hapa tuoneshe hii solidarity, twende pale tuone anayetuzuia kumuona Vale kama wakili.